Ni vyema ukatimiza makubaliano yako kabla ya jambo halijatendeka. Unajua mimi ndiye nitakayepata tabu. Maisha yangu yote yatanipasa kuishi kama mtu aliyekufa. Tena inabidi niende mbali. Alishika miguu yangu kwa nguvu na kuitanua. Alizishika nyeti zake na kutaka kuniingia. Kitendo cha kuzishika nyeti zake kilinipa mwanya wa kubana miguu tena. Niliibana. Pa, alipiga kibao cha shavuni tena. Kwa nini hutaki kuwa mstaarabu? Sikumjali, niliinuka mzima mzima na kumvamia. Wote kama mzigo tulianguka chini. Nilijaribu kukata kamba alizonifunga, nilishindwa. Kwa kutumia mwili wangu nilijaribu kumzuia asiinuke pale chini. Alicheka. Kwake ilikuwa kama mzaha. Nikiwa nimemkandamiza chini, maziwa yangu yalimgusa usoni. Alicheka na kuanza kuyalamba. Niliyakwepa na kumng'ata mkono. Nilimng'ata kwa nguvu bila kumwachia. Alipiga kelele. Aliokota kipande cha jua na kunipiga nacho kichwani. Niliona nyota nyota kama mzigo, nilianguka chini na kupoteza fahamu. Nilizinduka na kujikuta nipo chumba tofauti. Pembeni yangu alikuwa amelala Hans. Alikuwa amepasuka kwenye paji la uso. Damu zilikuwa zikimtoka. Unajifanya jeuri wakati kuzimia haukuwahi, aliniambia baba Hans. Nilikuwa nakusubiri uzinduke tuendelee na kazi yetu. Moyo wangu ulikufa ganzi, mwili haukuwa na nguvu.
Nilijiuliza maswali yasiokuwa na majibu. Nilimwangalia Hansi pembeni yangu, alikuwa hatamaniki. Damu nyingi zilimtoka. Alipigwa na chuma kichwani. Nilikata tamaa kabisa. Sikuona sababu ya kuendelea kupambana naye. Acha afanye atakavyo, hakuna chochote nitakachofanya ambacho kitamzuia kutimiza azma yake. Niliwaza. Nilikaa kidhaifu na kumpa uhuru Baba Hansi afanye atakacho. Naye bila ajizi alinishika miguu na kuitanua, alijiweka sawa. Asante sana, hivi ndivyo unavyotakiwa. Kwa kuwa umekuwa mstaarabu, nitakufanya kwa ustaarabu. Kwanza haitakuwa kama nakubaka, aliniambia. Alianza kuzilamba sehemu zangu za siri na sehemu mbalimbali za mwili. Alinilamba na kunipapasa kila kona. Bila kinyaa, bila aibu, alizilamba hadi damu zangu za hedhi. Kwa ajili yako nipo tayari kwa lolote. Zawadi unayonipa leo ni kubwa sana. Sipaswi kuichukulia kimzamzaa, aliniambia huku akiendelea kunilamba. Nadhani sasa mwili wako umepata joto, ni wakati mwafaka wa kufanya jambo letu, aliniambia. Aliniinua miguu juu juu na kutaka kuniingia. Kabla hajafanikiwa, nyuma yake alitokea Martini. Alikuwa kinyata, mkononi alikuwa ameshika kipande cha gogo. Baba Hansi alihisi kitu. Haraka aliniacha na kugeuka nyuma. Ile anageuka tu alipigwa usoni na kipande cha mti. Pale pale kama mzigo alianguka chini, alitulia tuli. Shenzi sana huyu, aliongea Martini. Alinishika mkono na kuninyanyua. Pole sana mke wangu, aliniambia. Kitendo cha kuniita mke wake kilinishtua. Kilitoa ishara ya hatari zaidi. Asante sana. Nashukuru sana, nilimwambia huku nikitafuta nguo zangu nijistiri. Pembeni ya chumba nilikiona kipande cha nguo. Nilikifuata na kukichukua haraka nilizifunika sehemu zangu za siri. Nikiwa najifunika, Martini aliniangalia kwa macho ambayo sikuyaelewa maana yake. Ni kama alikuwa na uchu. Kwenye koromeo lake niliona akimeza mate. Alipiga hatua kunisogelea nilipokuwa. Hapana, usinifuate. Niache, niache, nilimpa tahadhari. Nilikuwa ninampigia mbuzi gitaa. Alinisogelea na kunikamata kwa nguvu. Aliniangusha chini na kunitoa kile kipande cha nguo. Nilibaki mtupu. Alinishika miguu kwa nguvu na kunitanua. Ah, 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 nilipiga kelele. Aliniziba mdomo kwa nguvu. Tulia,